Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema atapeleka timu maalum kwa ajili ya kuchunguza uharibifu wa reli iliyojengwa na serikali kwenye kiwanda cha kuzalisha nondo cha Kilua kilichopo Mlandizi mkoani Pwani. Amesema kuwa serikali iliamua kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli katika kiwanda hicho ili kurahisisha usafirishaji wa nondo kutoka kiwandani hapo kwenda katika maeneo mbalimbali nchini kupitia reli ya kati.
Siwezi kukubali reli iliyoombwa na kampuni kwa ajili ya kiwanda hiki pekee na imeunganishwa kutoka reli ya kati kuja hapa ili ibebe nondo ipelekwe kwenye mikoa mingine kwa mujibu wa andiko la kampuni, alafu leo reli ile iliyogharimiwa fedha nyingi ya Watanzania walipa kodi inafukiwa na mnaziba na zege, na watu wanasema hapa nyingine mmechukua vyuma mmepeleka kwenda kuchoma nondo. Lazima tulete uchunguzi wa kina na leta wakaguzi wa kina ambao watapata maelezo pande zote.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka Watanzania wanaofanya kazi katika viwanda mbalimbali nchini wawe mabalozi wazuri ili kusaidia serikali kutimiza malengo ya kutatua changamoto ya ajira kupitia sekta hiyo, na pia amewataka wanasheria katika kiwanda cha Kilua kutanguliza uzalendo pale wanapotekeleza majukumu yao.
Na hiyo wasaidieni hawa kuambia kwenye hili sheria iko hivi, hawa wafanyakazi sheria iko hivi. Nyie kama wanasheria saidieni kunyoosha sheria za nchi zitumike na yeyote, au wa ndani au nje ya nchi, msibezi upande mmoja. Tumepata hiyo dosari maeneo mengine, naamini nyie hamtafanya. Kwa namna mlivyokuwa smart, najua mtakuwa smart pia kusimamia sheria za nchi, sawa.